Mimi nimekuja walimu, naomba mnisaidie ili niweze kumrudisha mke wangu nyumbani.
Hata za ulu. Hakuna mke au eka.
Mbuya.
Naam.
Iko huyo, iko ndio
Ndio. Ndio.
iko ile tuliyoifunga, iko tuliyoifunga.
Ah, ndio umefungie.
Iko sasa inatakiwa ijue kila kitu.
Ah, niambie. Sawa sawa. Toa mkono kijana. Sogopi kijana, sogopi kijana.
Iko ile,
Mia shida zako mia.
iko inene, iko
Naomba niweze kufahamu chanzo cha matatizo yangu yote ni nini.
Iko tayari.
Tayari.
Sawa kijana.
Sawa.
Karibu sana.
Sawa. Sasa mbona mganga Yesu mgonjwa wewe?
Mganga anakuja. Wala usio na hofu. Sawa. Karibu, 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 karibu. Karibu karibu.
Mbuya
Nakuiva.
Lambavino iko inene shida zake.
Mbona unaweza kuongea shida zako?
Mimi shida yangu bwana mganga, mimi nina rafiki yangu. Ile tatizo rafiki yangu ana demu mkali, yaani mwanamke nzuri. Mpaka mimi nimepeta kupata nimeshindwa kuwa na imani. Sasa kilichonileta hapa mimi, mganga, nataka mnisaidie. Ikiwezekana yule mke wake alikuwa na yeye nimuoe mimi. Na kama haitoshi basi yule msela wangu mimi mfanye kila itawezekana, ikiwezekana mngeuze hata karatasi, muda wote wanapepewa tu.
Karibuni, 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 karibuni walimu.
Mbuya
Nakuiva.
inawezekana,
Inawezekana.
Inawezekana. Kama inawezekana basi fanyeni tu, mimi hela ninayo.
Wasikiliza walimu.
iko inawezekana.
Anakwambia jambo linawezekana.
Itakuwa shida kweli.
Mangulo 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 mangulo
Mangulo, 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 mangulo.
mangulo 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 mangulo
Mangulo, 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 mangulo,
mangulo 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 mangulo
mangulo, mangulo, mangulo,
mangulo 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 mangulo
mangulo, mangulo, mangulo,
iko inene.
Unaweza kuongea shida zako hapo.
Sasa mimi nilitaka kujua kitu kimoja. Nizungumze kwa sauti au nizungumze kimya kimya?
Iwe kwa sauti, iwe kimya kimya, zungumza wewe.
Mimi mzimu, naomba unisikilize. Mimi ndio nina matatizo.
Mimi nampenda mke wa msela wangu. Kwa hiyo mimi ninachotaka nyinyi kama mizimu, mizimu kama mizimu, mnisaidie msela yule nimuoe mimi mke wake. Alafu ikiwezekana mumpe ugonjwa wote ule ambao hataweza kumfanyia huduma yule mkewe. Ikiwezekana mumgeuze hata karatasi muda wote awe anapepewa tu. Mizimu mnisaidie.
Toa mkono.
Sasa mkono cha kumuona ameshika kisu.
Toa mkono kijana hapa kwa mganga Mangulo. Hapana utani.
Mganga unataka unikate?
Mbuya agamba vino
Na kwa hivyo. Sawa.
naweza ikaenda, ila ikienda inatakiwa irudi. Iko na
Mzelewa. Kijana, unaweza ukaenda. Ila ukishaona mambo yamekuwa mazuri, tunaomba urudi. Tumeelewana?
Sawa, nimeelewa mganga. Mimi nitarudi tu. Ila ninachotaka mimi nifanikiwe. Ninapofanikiwa bora kila kitu kitakuwa shega tu.
Kumbe aliniroga ni rafiki yangu. Kani?
Iko hivi, iko besti, iko ilikuwa iko inataka yoyo yako.
Besti yako alikuja hapa. Neno madhumuni yake akuombe, amtake mkeo, akuombe kwa aizi. Sawa, umeelewa? Ili amchukue mkeo. Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Iko sasa, iko yeye, iko tulipa dawa, iko iende, iko irudi, iko irudi mpaka leo.
Mganga anasema kakuelewa. Sawa. Alikuja hapa yule rafiki yako kwa ajili ya kumchukua mkeo.
Umeelewa? Alikufunga wewe, alikuwa matatizo kwa ajili ya mtaka mkeo. Umeelewa?
Iko
Sasa
inawezekana. Iko itatoa dawa. Iko itakupa.
Utakiwa upewe dawa. Sawa?
sawa.
Iko ikisatoa dawa. Iko kero. Iko itarudi.
Ukishapewa dawa mkeo atarudi.
Nitashukuru sana. Kwa hiyo inawezekana mke wangu hata leo akarudi nyumbani. Sawa.
Iko mambo yote. Iko itakuwa sawa.
Chukua dawa.
Iko sasa. Iko iende. Iko ikifika. Iko kutane besti yako. Iko ipe mkono.
Anasema hiyo dawa ukakutana na rafiki yako, umpe mkono. Sawa?
Iko mambo yote itakuwa sawa.
Mambo yako yote anasema yatakuwa sawa.
Sawa.
Iko kama ina swali, iko inene, iko iongee.
Kuna hela sadaka hiyo.
Iko hapana, iko iende, iko ikifanikiwa, iko irudi, iko ndo itoe sadaka.
Umeelewa? Wanakwambia uko uende. Ukifanikiwa unarudi hapo kuweka sadaka.
Sawa.
Analia, analia, walio analia.
Ndugu yangu One Boy. Mbona mimi nimekuja kwako? Nina shida kidogo na mimi naweza kunisaidia.
Unahitaji pesa nini?
Hapana. Kwa sasa hivi sina changamoto ya kifedha. Isipokuwa kuna jambo kidogo limenikwaza na mimi wewe utakuwa ni msaada wangu.
Kama lipi?
Kuna mshikaji wangu mmoja hivi nafikiri utakuwa unamkumbuka. Jina lake anaitwa Kani. Yule dogo mmoja hivi mshikaji fanya chinga chinga hivi.
Ah, yule si Chalokani yule.
Ya, huyo huyo.
Ah, yule namjua.
Bwana jamaa sio siri, amenifanyia kitu cha ajabu sana. Huwezi amini ndugu yangu amekwenda kwa mganga kuniroga kisa kwa ajili ya kupata kumchukua mke wangu.
Kwa hiyo magonjwa yote walikuwa wanaumwa wale yeye ndio kasababisha. Ah, hiyo noma. Noma hiyo mzee. Ah, huyo sio mtu mzuri.
Sasa mimi bwana nimefikiria. Nimeona dawa za kishirikina hizi, nikifuatilia mambo ya kishirikina muda mwingine anakuwa anachelewesha. Unajua mwanangu Mafia. Issue za chuma chuma hizi ndio mambo yako. Ninaomba unisaidie tupate kumteka, tumtie adabu. Hawezi kunifanyia mimi vitu kama hivi.
Pesa ipo?
Kuhusu la pesa sio shida. Mimi naamini kama utafanikisha kumkamata, mimi najua jinsi gani ya kumalizana na wewe.
Sasa ningoje hapo mimi nikabadilisha nguo, nichukue na cha moto kabisa.
Hiki ndio chumba chake.
Ah, okay.
Leila,
Vipi tena saizi?
upo katika hali hiyo? Mke wangu,
Kwani cha ajabu ni kipi?
umekuwa ni mjamzito? Mke wangu, nimekufuata kwa mara nyingine, naomba rudi nyumbani.
Hebu acha kunichekesha. Nani mkeo? Mimi mkeo? Ulipokuwa unanipeleka kwa rafiki yako, ulipotaka mimi niolewe na rafiki yako, ulikuwa unajua kama mimi ni mkeo? Wewe ni mtu wa ajabu sana. Mimi na yeye tushamalizana. Yes babe.
Kani,
Wewe vipi kulikoni? Eh?
sikutegemea rafiki wa karibu anaweza kuwa adui mkubwa. Kani wewe kuniroga mimi kuwa taira kwa ajili ya mwanamke huyu?
Wewe nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Hivi mimi nilikuwa wewe mimi naweza kuwa mchangwe na kuoga wewe kwa nini? Eh? Mtoto mdogo kama wewe ushaanza kuamini mambo ya kishirikina. Hivi kweli utafika wewe? Unatoka huko na kwenye nyumba za watu. Mkeo.
Kani, nisikilize, sijakuja kwa shari. Ninachohitaji ni mke wangu.
Sikiliza nikupe kitu. Unakumbuka maneno niliyoongea siku ile mimi nitampande za kwako? Ulisemaje? Mimi si ndio mke wako. Njoo mimi. Wewe unakuja huko unatoka huko na kuja nataka mke wako. Mke gani unataka?
Yale yote niliyotamka kwenye kinywa changu leo nimetengua kauli. Nahitaji mke wangu nirudi naye nyumbani na si vinginevyo.
Kipenzi, punguza hasira. Maneno ya mkosaji tu. Ulikuwa unategemea nini? Eh? Mbona unapenda kuharibu starehe za watu?
Alafu sikiliza nikwambie kitu. Umeona hali ilivyo nayo. Siku si nyingi na kwenda kuitwa dadi, yaani big daddy. Wewe nini?
Shikilia hapo hapo. Huyo ndio mke wa mtu. Sasa basi, pita huko. Kidume. Pita huko.
Ngoja.
Pita huko.
Ngoja basi.
Wewe ah, na kaa chini hapo.
Ngoja.
Wewe umesababisha.
Sikutegemea kumbe kulifanya hivi, ukunitesa kiwango hiki kwa ajili ya mwanamke.
Kaa chini hapo. Ongea shemeji, mimi natoka na usalama.
Leila, sina lengo baya mke wangu, nimekufuata urudi nyumbani. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mke wangu. Leila, sina budi, ni bora nikutangulize akhera. Sikukusudia kukuua, ila ni bora tukakosa wote.
Ndio malipo ya usaliti.